Nani tu wanga anakuwa amekuinspire vinoma sana online?
Like watu tu kama DEMWAFB.
By the way, watu wengi hadi wasee walikuwa wanakuitanga hivyo, sijui kwa nini. Nasikianga tu mnakaa kama dakika moja msana anakuambia ule demu FB. Sasa nashangaa tena ni mgani? Ndio akumbuke demu wa Malava. So yeye ndiye anakuanga
As in ukiwa na nini, ina depend na venye kitu umepost imekuwa na nini ngapi hivyo ndo do utapata.
Episode ingine ndio imeanza na leo tena tumekuja na different thing. Tulisema vitu ni tofauti, masaa tu ndio itatukatiza. Leo tunataka tuongelee bana. Tunataka tujue ku earn online. Yaani nataka tu mimi nimedoze kwa nyumba na earn. Na nikifinya phone na earn. Tunataka kujua nini tunaongelea. Mgeni wetu tunataka atuambie ni blogger mmoja hatari sana. Nataka saa kama atuambie vile tuta earn. Cameraman, sitaki kuona ukinimulika mulika. Nataka uanze ku earn online. So hebu roll wasee waone mgeni. Oya, ni aje?
Poa.
Tutaanza kwanza tu na names zako za zenye unajulikana, yaani hiyo jina yako yenye unafanyia kazi.
Okay, mi naitwa Dem wa Malava. Ukitaka kunipata sana niite Dem wa Malava. But my real name Abigail Jacob.
Nasikia Abigail Jacob ndio real names, but si tunamjua kama Dem wa Malava. Hadi hii ni Abi sijui imetokea wapi, tunamjua kama Dem wa Malava. So sijui before tuanze, sijui kama ni shule ama occupation yako, uko shule bado ama?
Nilimaliza.
Alimaliza, so hata mkitaka mnaweza mDM mkampata. So are you taken or still tunatafuta mtu?
For me, niko na mtu.
Bas, for her kuna mtu. So huyo mtu tunataka feel proud. Hebu mtaja hapo hivyo asikie fiti.
Okay. Ukitaka kumpata online, tafuta Kenya Prince.
Unasikia? Kenya Prince ndio jina. So wewe hapo hivyo King, sijui wewe ni cameraman ni King, lakini hiyo ni Prince. So mkitaka kumpata ni Kenya Prince na ako proud. Hebu by the way feel proud bana, sisi wanga hatutaji. So tunataka utuambie ulijipata aje kwa hii stuff na blogging?
Okay. Hii stuff ya blogging, as in tu yani ni ile tu kujulikana. As in kama ukijiita jina fulani hivi na unakuwa na ni wengi, unaweza kuwa kama, acha tu niseme as in kama Chimoi Afrique Family. Nimejipata huko as in ile venye nimejulikana tu kwa nini by kama kupost vitu hivyo.
Hadi mimi nilimjua na kupost. Sio nisidanganye, tunamjua na kupost. So wewe tumekuona unafanya maneno. By the way ni blogger hatari, tumekuona kufanya maneno hatari. So hebu utuambie. Kuna hizi stuff unajua naonanga na kwanga nimekufollow, naona unapostingi vitu zingine za hatari hadi najiuliza huyu mtu ako na wazazi ama as in, wazazi wanaonanga aje hizi posts zako? Juu kuna moja hata moja alisema ati mimi ukinikula like kama si tamu navaa nguo naenda. Sasa like maparo wanga wanateka aje stuff kama hiyo ama wameikubali?
Hapana, sasa ujue ukifika hiyo stage ya kwanza kupost vitu kama hizo, as in vitu kama za ma parents, as in mimi kwangu, like relatives, hiyo nini hawako.
Oh. So like hawakufollow, that's why. Juu nilikuwa najiuliza ude kwani sasa onangi. Alafu wewe unaonanga nani role model wako as in kwa hii ni nani tu wanga anakuwa amekuinspire vinoma sana online?
Like watu tu kama DEMWAFB.
By the way, watu wengi hadi wasee walikuwa wanakuitanga hivyo, sijui kwa nini. Nasikianga tu mnakaa kama dakika moja msana anakuambia ule demu FB. Sasa nashangaa tena ni mgani? Ndio akumbuke demu wa Malava. So yeye ndiye anakuanga amekuinspire vibaya sana.
Yeah.
Hii swali ni ngumu lakini acha tuulize. Naulizia mtu, kuna mtu ananiulizia. Hii stuff ya blogging iko na doa ama?
Hey, iko na do.
Yes, iko na do. Sasa mimi kuanzia leo pia mimi nataka nianze kublog. Hebu tuambie best amount ushai earn kutoka kwa hiyo stuff.
Okay, ina depend. As in ukiwa na nini, ina depend na venye kitu umepost, imekuwa na nini ngapi hivo, ndo do utapata.
Umesikia? Ina depend bana. We jamaa one like cameraman, you are one like na ni yangu. We huwezi earn. Hebu niambie like hii social media hii kitu inanisumbua. Sikuenda shule. Acha tuachane na role ya media zin kwa hii economy ya sasa. Una check checking bana vijana kama ukienda Kanairo, ukienda inakuanga base gani? Hata cameraman hajui huko. Kuna tu base unaenda vijana wamejaa, like ni TikTokers, wengine wana dance, wengine and like wana create content. Wewe unacheki like hii media sasa ndo nakumbuka. Okay, ukienda archives ilikuwa imepotea. Unapata vijana wamejikusanya hapo hivyo bana, wanafanya stuff zao. Wewe unaona hii media imechangia economy kwa mayouth ama?
Yeah. 'Cause vile wanafanya hizo vitu za TikTok, wanapata pesa. As in hizo vitu zinawalipa. Ni kama tu kitu kama online business. Hivo tu ukifanya online business, haina haja ati unang'ang'ana na kwenda mjengo na uko na simu. Kaa uko na smartphone, hiyo inakujenga tu pesa kaa umekaa.
So bana gava mwache msilimitie wase, achana tu wafanye stuff zenye wanafanya juu nasikianga gava inaeka license sijui nini. Hadi kuna time tushaenda Webuye ku create content kuombwa like license, hamna license ya kufanya hizi stuffs. Then we kama we ni msee unapita, kuna chuo mkiona vijana na unajua we ni mjamaa upendi hizi cameras nini, hebu avoid hizo stuffs juu unapatanga jamaa unammulika, then baadaye akiona hiyo video tena anaanza kuleta ngori, anasema oh sijui umenipost bila nini. Okay, tuachane na hiyo stuff. So disadvantage ya hii kitu ya media like totally tu kwa hii government ni gani?
Disadvantages ni kama zile, kama vijana wote akili zao zimeishia kwa simu, vitu kama TikTok. As in hadi akili tu ya, as in marriage, watu wamekataa kuoa juu ya nini? Juu ya social media. Unapata kama kijana, kazi yake tu ni kuingia TikTok, sijui nini, hygiene, hivo.
Hii hadi kamera hiyo umesema ukweli. Cameraman wangu namwambianga wewe msee si tuplani hadi ka wedding hivi, anakwambia man ndaachia nani hii stuff ya kumulika. Yaani yeye pia yenyewe si uongo, uanga vijana tunakuanga tu daily tu tuko kwa phone. Hadi sasa ukiona huyo msee ako kwa phone. Tunakuanga tu kwa phone 24/7. Sasa hiyo ndio stuff pia uanga ina limit. Unasikia gava inaamua kuingilia but ni stuff fiti, mayouths wanga wanakulia hapo. Kama wewe ni mjanja, si kila msee anakulianga hapo. Wengine wanga anashikisha phone ndio wakunywe pombe, lakini kuna wasee wanakunywa kupitia hiyo phone. Hebu niambie advantages nazo kwa gava, kwa hii economy yetu, advantage ya hiyo stuff.
Advantages ni kama tu zile, as in ukiingia huko TikTok, umeact, watu wamekulike, wamekufollow vizuri. Advantages inakujia hapa unapewa, unalipwa, hivo tu. Unapata huko ni, as in ukiwa na nini, ukiwa social media huko hivo, hakuna kitu mgeni inaeza kupita.
Umekuja vizuri, karibu nikuulize apart from kulipwa, unataka kuniambia wasee wangekuwa TikTok lakini umehepa. Okay, we ni blogger, najua umemake post mob as in ni comment gani mtu unaenda na unang'ang'ana unatafuta unasema hii nikipost wallahi kufika usiku. Wasee watakuwa unapata boys ama girls ameenda hapo down amekukomendia tu ujinga, ni comment gani as in msee ashai kuwekea hapo uka feel like naachana na hii stuff.
Ni comments mingi.
Nataka moja kubwa.
As in unaweza kuwa umepost kitu. Unatarajia maybe comments poa, likes hivo. Then fala tu fulani ina nini hapo hivo, ina comment hapo eti, siku hizi bana, as in, yaani wanaweza sema tu siku hizi tunakutambua ni siku hizi umekuwa malaya ama vipi.
So ukiblog wewe umeitwa malaya, lakini pia majamaa huku nje mnakuanga funny.
Pia hao ndio watu wanatukeep tuna move. Sasa wewe shikilia hapo, kama ndio unafanyanga hivyo, wewe shikilia hapo usiwache. Juu pia huwezi kuwa unaweka stuff kila mtu anakuambia good good, utakuwa una do nini? Hiyo ni ufala. Lazima pia wasee wakue. Hebu niambie na comment gani shai kunice tu as in kwa kazi yenye wangu nafanya.
Mi comments zenye zishai ni like tu, yani nishai like tu as in umepost kitu, watu wanakuambia congratulations, keep it up, hizo tu.
So wasee wangu wanakumotivate. Sasa si waambie, hebu pia encourage ama jamaa anakuambianga hivyo, wasikie vizuri pia.
So mi kwa hao majamaa wananiambia vitu kama hizo, as in mi nawaambia pia waendelee tu kuniambia hizo vitu, pia wanaweza kuwa wa create kama page, wanaweza kuwa blogger, pia mi nitawafollow, nita comment poa venye wananicomment hivyo.
Sawa, sasa acha tu advise sasa umeshaambia hao. Hebu tu advise sasa hao ma youths wenye wanatumia social media vibaya. Kuna si kila mtu anatumianga vizuri, kuna wenye wanatumianga vibaya, wanaenda like yaani una date na msee, kuna video mlipiga like, ama mrecord, all of a sudden mkiachana unaikutana unaenda ati oya come Telegram, wanakutumia bana, uko naked bana. Hebu advice wa jamaa wanatumianga media vibaya.
Hao majamaa wanatumia media vibaya, mi advice yangu ni kwao tu ni as in pia nyi siku ipo itawafikia. Msione ati huko, unajua mtu anaweza nini, anaweza post hivyo na anaona ako mbali, but sahii hakuna kitu kama uko mbali ama nini, unaweza fikiwa tu anytime.
Okay, wewe utafikiwa bana. Mjamaa ulipost, wewe dem ulipost hizo video zangu mbaya, tutakufikia, hauko mbali. Kwanza ako sijui side za Lwandeti. Alisema ako far. Hebu tu advise hao ma na wenye wanaitumia vizuri kama wewe, kuna watu kama wanaitumia fit like yaani wana have fun na wasee, wana exchange minds. Hebu tu pia tu advise hapo hivyo wasikie vizuri. Watu kama cameraman pia wanakuanga watu wazuri online.
Mi advice yangu naweza wa advise tu waendelee hivyo, as in wapost vitu zenye, ukipost kitu inaeleweka, una make kama mtu alikuwa amekasirika, unatumake tunakuwa happy, hivyo hivyo tu.
So nyinyi ndio wanga mnatufurahisha. So content creator husikia vizuri kama hapo nje ukimkomendia tu kitu tu iko fiti, wanga nasikia poa. Like ni kama hata achana mtu, acha tuachane na hiyo story. So wakupata wapi online?
Online mnaweza nipata kama Dem wa Malava, TikTok Abie Kenya, Instagram Abie Kenya.
Abi a Kenya.
A double B I E K E.
Eh?
Double B I E.
Nasikia hiyo mtamtafuta huko. Amesema Faba, amesema ni Demo Malava. Huko ndio sisi tunamjulianga mostly. Lakini ameleta new handles zenye hatukuwa tunajua. Sasa kama atawaka aenda ibadilishe ama ata keep on kutumia hiyo Abi ya Kenya iko fiti. Then so bana, nataka kuambia nini? Kuambia ama nini? Hawa mafans hapa nje bana, subscribe kwa hii channel Chimoi Family Afrique.
Okay. Wale mafans wote wenye wanani, please
Ameshindwa, acha nimseme subscribe kwa hii channel.
Chimoi Family Afrique.
Acha nimseme subscribe kwa hii channel. Watu wangu tu subscribe. Achana kuwatch hii stuff na unaruka subscribe subscribe. Ama tuseme tap tap, wengine anasemanga tap tap. So vile tulisema hashtag ni ile moja. Wacha iwake, si tutazima. Karibu tena Abi kwa hot seat. Ama umesema Demu wa Malava. Karibu siku ingine tena.
Asante.
Sasa bana, we kama huja subscribe FB, enda search to follow FB, TikTok, everywhere tulisema Chimoi Family Afrique. Then subscribe kwa hii channel kama unatuwatch. Obvious daily nasemanga I'm your host Baba Tasha, you know, kila siku Mr. Isa Pass, Tony B Afrique. Vile inafaa tuikate.